Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam harisan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye hamu, alikuwa ni mwenye pupa, ala tambihi ummatihi, juu ya kuwazindua umma wake, juu ya kuwaelimisha umma wake, min an tudkhila fi diniha ma laysa minhu, wasijaribu kuyaingiza mambo katika dini, mambo ambayo hayahusiani na dini yetu ya Kiislamu, au tatruka ma huwa minhu, au Waislamu hao wakenda kuyaacha mambo ambayo kwamba ni ya dini wakidhani siyo ya dini. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, shaddada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qadiyatayn, aliweza kutilia nguvu na mkazo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo mawili. Jambo la kwanza, atashabuhi bil kafirina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama imara, alisimama kidete na akawa mkali kwa waumini na kwa Waislamu wasijaribu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama ikafikia kiwango cha kusema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani afahamu yeye ni katika watu hao anaojifananisha nao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili la kujifananisha na wasiokuwa Waislamu au kujifananisha na makafiri amelikataza kabisa katika dini yetu hii. Jambo la pili, walibtidai fi dini, na kuzusha katika dini yetu sisi Waislamu, yani mambo ambayo hayahusiani na dini yetu, wewe ukaamua kuyachukua mambo yale, ukaamua kuyaingiza ndani ya Uislamu ukiwa na imani na ukiitakidi ya kwamba mambo haya yapo katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mkali juu ya mambo kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikafikia mahala na kusema, man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye ataamua kunizulia mimi na kunisingizia mimi kwamba kuna mambo nimeyasema na hali sikuyasema, kuna mambo nimeyafanya na ili hali sijayafanya, yeye akayafanya kwa utashi wake na ukaidi wake na jeuri yake aliyokuwa nayo, Mtume anasema faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajiandae mtu huyo makazi yake, sehemu yake atakayofikia yaumal qiyamati ni ndani ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili ni jambo ambalo amelikataza katika maisha yetu sisi Waislamu. Haifai Muislamu kufanya ibada ya aina yoyote, kufanya jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifundisha wala Qur'ani haikuja kufundisha jambo kama hilo. Yoyote ambaye atalifanya jambo ambalo liko nje ya dini yetu, afahamu amekwenda kinyume na mafundisho ya Qur'an na kinyume ya mafundisho ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa wada'a amra aljahiliyati, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo yasiyofaa, mambo ambayo ameyakataza, ndani yake akaweza kuweka mambo ya ujahilia, mambo ambayo ni ya kikafiri, mambo ambayo ni ya upotevu, mambo ambayo hayapo ndani ya dini yetu sisi Waislamu. Kwa nini? Lialla yauda nnasu ila shay'in minha, ili Wasije wakajaribu watu kurudi katika ule ujahilia, kurudi katika mambo ya upotevu, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyapiga vita wakati huo.